Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ngoma mpya ya Nandy pamoja na Koffi Olomide aka Mopao inaendelea kutrendi au inaendelea kuzungumziwa sana kabla haijaachiwa. Tunafahamu kwamba baada ya Koffi Olomide kufanya ngoma pamoja na nguli wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, amerudi tena Bongo kwa ajili ya kufanya ngoma na African Princess, kwa jina lingine anafahamika kwa jina la Nandy. Na tunafahamu kwamba Koffi Olomide ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea pande za Kongo, na Nandy pia ni moja kati ya wasanii pia ambao wanaiwakilisha vyema East Africa. Bana, kupitia Instagram ya Nandy, kwa wale ambao mmeshamfollow, nafikiri mtakuwa mmekutana na clip kibao zikiwaonesha Nandy pamoja na Koffi Olomide wakiwa location. Lakini achilia mbali hizo video clip, kuna picha pia kibao ambazo Nandy ameziposti akiwa pamoja na Koffi Olomide. By the way, wanaonekana wakiwa location. So soon watadropisha ngoma yao mpya ambayo itafahamika kwa jina la Leo. Na tumeona pia kila picha ambayo Nandy anaiposti basi anasisitiza mashabiki kusubscribe kupitia YouTube channel yake ili wasipitwe na mzigo mpya wa Leo ambao atakuwa sambamba na Koffi Olomide, mtu mzima Mopao. So kikubwa ambacho tumekuja kukujuza kwamba ka attention cause soon Nandy na Koffi Olomide watakinukisha. So kwa attention kwa wewe ambaye ni team Koffi Olomide pamoja na team Nandy, soon Leo inadropishwa. Bana, kila video clip ambayo anaiposti Nandy pamoja na picha basi anamalizia hashtag ya Leo. Of course ngoma yao mpya itakuwa inafahamika jina la Leo. So cha msingi ambacho unatakiwa kufanya kama ambavyo Nandy amekujuza, ukae karibu na YouTube channel ya Nandy, kwani tunafahamu kwamba mzigo soon utadropishwa. Bana, kama kawaida yetu, kazi yetu kubwa ni kukuletea kila updates ya ngoma mpya. Of course pia tunakuletea pia uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na soon tegemea pia video session ya Leo by Nandy pamoja na mtu mzima Mopao. Na tunafahamu kwamba Nandy hajawahi kukosea, of course anatuwakilisha vyema East Africa, na tunafahamu pia uwezo mkubwa wa Koffi Olomide, na ndio maana tunafahamu kwamba wasanii wengi huwa wanamfocus kufanya naye collabo kama vile Diamond Platnumz. Tumeona ngoma ya Wa ilifanya poa na This Time Around, basi tunasubiri ngoma ya Leo ambayo itadropishwa suni kwa mujibu wa maelezo ya African Princess Nandy. Bana, ni noma sana. Bana, kuna mengi ambayo yaliongeleka na mashabiki baada ya Koffi Olomide kuingia Bongo. So tunafahamu kwamba wabongo basi hawakosi ya kusema. Kuna wengi ambao wamesema Nandy anatarajia kumpiku Diamond Platnumz na ngoma yake ya Wa ambayo amemshirikisha pia mtu mzima Koffi Olomide Mopao. Lakini pia kuna wengi wanasema kwamba bana, ngoma ya Wa bana ni ngoma kubwa, so Nandy hatoweza kabisa kumfikia Diamond Platnumz, kwani yeye kwa sasa design kama ni nguli wa mziki huu wa Bongo Flava. Bana, mi sina mengi sana kozi nikiongea sana msije mkasema tayari nimeshahamia kuwa team African Princess. Kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya this time around, tumekuachia option wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia, kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na ngoma mpya ambayo inakuja hivi karibuni by Nandy na mtu mzima Mopao Koffi Olomide, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Leo, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Usisahau pia kulike na kushare, itakuwa kizazi. Lakini niwakumbushe pia wote ambao mnatembelea katika YouTube channel yetu, it means for the first time mnazungumzia ndo kwa mara yenu ya kwanza mnatembelea katika Shafii TV, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kusubscribe, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele, it means ku turn on notification. Bana, utajihakikishia kupata kila notification, it means kila habari ya video mpya ambayo Tunaidropisha on time, lakini utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu la Shafii da Honest. Hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Bana, mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live pia katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bana, bye bye. Hivyo yani.